My first problem na 844 ni ati inakutoga kwa mzazi during time yako ya puberty. Umemature, umetoka kuchinjwa kama mwanaume, ama umetoka through the rite of passage, you're now becoming a woman. Now you've now become a woman, right? Or just become a man. Inakutoa during that critical moment where unafaa kuwa una observe sasa. Now is when you have actual questions about, oh, mwanaume, mwanamke, inakuaga aje, how do I get one? This is not the time you should be taken away from your parents.
Hope it's not just you and I. I hope there's an eye up in the sky, looking at I. I hope there's an eye.
Real Talk with Shuba Rastus. I'm Shuba Rastus. Karibuni. I want us to talk about the 844 system and how actually it does more harm than good. It might be one of the best systems in terms of kutoa machopi, lakini it's like a survival for the fittest kind of a thing. 844 ifai kukutoa kwa mzazi time ya puberty. Because up this is why sisi tunapataga ideology yetu ya relationships kwa high school na ni boarding. Boarding umejaa tu wanaume, mnaambiana nini? Sisi mnakunywa tu maparaffin. What can you help with another nigga if you don't even know yourself? The person you were ukiangalia ukiwa high school ulikuwa unajua nothing. So nyinyi ndio mna share ideas. Na kuna ule anajua anajifana anajua sana na maybe hata zote ni uongo. Nyinyi mnaenda kuexperiment huko nje una realize ni nothing. Nothing but air. I believe during this time of puberty, it is very important kwa watu watichiwe hii lesson. We go into high school mode, unaingia tu kwa uchopi, unaongojea KCSE. KCSE ikifika, that stage ya wewe kulearn imeshapita. Saa hii unaingia uni. Na uni ukiangalia, most relationships zinakuwaga hiyo time, na most heartbreaks za madem na wanaume zina happen hiyo time. Juu umetoka na kiuamateur. Umetoka na kiuamateur high school, umekuja university, unakuja sasa kutuonesha kile ulikuwa umelearn high school. Ati ile mapenzi ya kuonana 1 month, ile mapenzi ya kuonana na funky. That's not how relationship should be working. This is why we have so many messed up relationships. Sijui nani aliona that's a good idea, kutoa mtoto kwa mzazi time yake ya puberty. Your parents should be teaching you about relationship. Because now wewe utakuwa na ideology fulani, ile umeona movie na ile umeshare na mabeste zenyu kwa dorm. That is not how you should know about relationships. Your parents should be able to guide you. Anafaa kukuambia, hey, step 1 bro, mtu ongeleshagi hivyo dem. Hey, step 2, hey, usiwaifinyia dem bro. Why? Because now this is someone already in experience. Hautaiuliza mode wenyu ati, hey, kunaenda safe days ni nini? No. You can't ask your teacher that. I have. Yeah, because me ni mimi. But you see what I mean? Not everyone has that confidence to be able to be upright. Kutoa tu kiswali because you want to know. The second problem I have na 844 ni ati ina create watu wako na hii mentality ya competition. Ati hauwezi nipatie information ndio hautaki nikupite. You're like, bro, how does it benefit you not me not having information? How is you not showing me how to do a math equation benefiting you? Ati ndio unipite. That competitive spirit, ati when lazima ukuwe number 1 ndio ukuwe of value. It's not a good mentality. Ukiangalia shule za majuu na different countries, popularity is based on swag, based on personality, based on maybe appearance. Maybe umeiva, maybe unakujaga na manaiki shule. Kenya, popularity ya high school is based on education, which is sad. Ati wewe lazima ukazi yao wengine masomo, hauwezi taka kuwaonesha kile vile masomo fulani vile unasoma, ama unaamka saa 10 ya usiku ndio usome more than them, ndio be able to be when you're popular. Because to be honest, ask yourself, who was most popular at your school? Mapiri na manini, si ndio? Why? Because they were the smart ones. This is what 844 does. It creates a competitive mentality. Tuna compete na watu huku nje hadi. Ati wewe uko na idea inaweza change Kenya, lakini hauwezi peana juu unajua inaweza ibiwa na mtu mwingine. Yeah, that's a good way of looking at, because we in a corrupt country. Unadai ku protect hiyo nini. But there are people who have given up their ideas because it's beneficial. Not because they needed to make a shilling, but just because the information that they have and the idea or the invention that they have was needed. But ako ka competition, eh? A competition, mimi lazima nikuwe number 1. So ndawakazia nyinyi nyote. Nikienda kwa wera siwezi kuambia vile nilifika hii wera. Recently I asked a friend of mine, by the way, yo, what do you do, bro? I just saw you with a new Subaru, bro. What is up?
Alinipeleka peleka hivi, I'm like, nigga, really? You just should have said sikuambii. Usinipeleke peleke hivi. Like, how does that benefit you? How does that benefit you? Me not knowing something. Being that now you are a bit above me, unasikia, ah, najua kitu hajui. Nigga, please. Sharing is caring, not all the time. But when it comes to information, this is the problem with us. And I believe 844 is a huge, huge influence on this part of our life. Ati lazima to compete. Una compete na mabeste wako. Una compete na, ni kama kwa ploti yenyu una compete na kila mtu kwa ploti. That is not a good mentality. It's not even a healthy mentality. Unafaa kuwa oya, tusonge, tusonge. Wale watasaidika, wasaidike. Wale watasaidika, Mungu wasaidie. Shida yangu ya tatu na 844 ni ati it was designed kuplace watu kwa pahali. We need workers. 844 was in a time where we just needed workers. Wazungu wametoka ama maybe walikuwa. Sasa we just needed people to fill in the positions. We needed engineers, we needed doctors. All these things are there. So we needed people who fill in hizo positions. So we ranked people. This is what 844 is actually meant to do. Inafaa kuplace watu pahali. Owe tunaona unaweza fanya hivi, ingia pale. But most people actually don't know who they are at this time. Remember, tumetoka, umeingizwa tu hapo puberty. Wewe hujaijiwaza. So umeanza kuwaza kuhusu kuma. Hiyo kuwaza kuhusu kuma imepostpondiwa hadi university. Bro, utajijua lini? Kabla kwanza uingie kwa relationship, uvunje watu roho, usikie perspective ya watu wengine kukuhusu. Yo, you will know yourself at maybe 20 something, which is a problem. Ufai kujijua at 20 something when other people wana mature mentally na emotionally. Unajua kuna emotional maturity, mental maturity, kuna intellectual maturity pia. Now all this is postponed kwa Wakenya. Kwanza tubishane, and then gava at the end of the day ukiingia uni na kutafutia what to do. It's not based on you knowing yourself so that you can be able to discover something you like. It's based off, oh yeah, tumeona wewe na hii grade na hizo vitu umepitia na maisha yako, hii ndio unaweza fanya. Most people actually realize they were capable of more in high school when they are in university. They're like, wa, enyewe ningepita vizuri, ni vile tu enyewe sikuwa najielewa. Because again, nobody talked to them. High school, primary, umespend most of your time in class. Umespend most of your time mkibishana, mkijaribu kuwa wewe ndio number one, ndio kuwe na ka popularity. I usually tell my friends, and I'm going to finish with this. By the time uko 25 to 30, unafaa kuwa umechagua career, now you're becoming a professional at it. Unafaa kuwa umejijua, umesema, hii kitu naweza fanya hadi nikiwa 60. Carpenter, mi naweza jenga mbao hadi nikiwa 90. I'm okay with that. Umejijua ukasema, oh, I can be able to do that for the rest of my life. It's a decision that has come through you internalizing on who you are. Ukajijua, ukaamua, inawezekana, inawezekana. If you want to be an IT person, you have to actually discover, oh, but then napenda macomp. Hey, napenda kufanya hivi na hivi. This is how you discover yourself. It takes time. It takes you spending time with you. And it takes time you spending with your ecosystem. Watu around you, because those people are the ones who are going to make you. Yo, Real Talk with Shuba Rastus. Not recommend to subscribe, follow social media. I'm everywhere, even Rumble. Thank you so much.